Niulize hilo swala. Babu Tale, pambana na hali yako. Mimi ndo Dingano Mtumbadi ninazungumza hapa. Sawa. Babu Tale, hatuhitaji shobo na wewe, cha kwanza. Cha pili, fanya mambo yako. Cha tatu, usituletee mambo yako huku ya P Diddy. Umenyelewa? Babu Tale huyu huyu ndo alikuwa ameongea maneno kibao sana ajabu ajabu kumkejeli Harmonize anapotoka wapi? Wasafi. Sio ndo huyu? Kaongea vitu vingi sana Babu Tale. Umeelewa? Sio unanielewa? Mara ya mwisho namfuatilia kakako ni media, nakumbuka yeye Samuel K, si ndio bana? Ndio alizungumza kabisa Harmonize ni mwanamuziki ambaye walimweka no, kulikuwa na kategori zile kila mwaka unaboresha au uongo ba flat.
Ndio.
Si ndio? Wakataka piano bora 10 bora za bara la Afrika. Siku again ipo saba. Unaona sana? Leo nakuja kumpa Marioo msanii bora wa mwaka. Nakuja kile waache mambo yao ajabu ajabu. Wanatakiwa wakae chini wajitathmini. Ndio maana Baba Levo alikuwa anaongea sana. Hizi tuzo ni kama mpira wa kona. Yoyote anagombania anafunga. Ila sijui hawafuati vigezo na masharti. Hamna msanii aliyofanya vizuri na 2023 na 24 kama Harmonize na Marioo. Full stop. Hamna kupepesa macho. Marioo sio kwa ubaya, Marioo anapiga magoma mazuri, anaimba nyimbo nzuri, lakini kwa yani uandishi bora wa mwaka wamempa Marioo. Hii mimi napiga X, sawa bana. Na nyimbo bora ya mwaka kwa Marioo napiga panga, sawa bana. Sijui video bora ya mwaka wameita nini, chi sijui chi sijui chu sijui nini, nyimbo haieleweki, umeelewa?
Yeah. Yeah, chi.
Kwanza ile nyimbo ni mandhari ya South Africa, unampaje tuzo huko?
Imechukua video dance ya mwaka.
Tunapeana tuzo kutokana na vigezo na masharti. Bongo Flava inaongea kitu gani? Umesoma chini Bongo Flava, chini sio Bongo Flava, you know what I'm saying?
Mm.
Alafu hapo hapo hiyo hiyo nyimbo wamempa nini video sijui ya kudance sijui kunini, yani kuna kategori ambazo hazina mbele wala nyuma, wamebalance balance, wamefunika funika, mwanadamu apite kombo lipite, umeelewa sijui. Lakini mwisho wa siku lazima tuongee ukweli. Hawa watu lazima wajitathmini, lazima tuwaambie ukweli kama tunavyowaambia ukweli wasanii wetu. TM nini anaitwa
Timu.
TM nini? Mimi sitaki kutaja jina lao, hilo mnataja nyinyi, sio bana?
Timu.
Watakuwa wajitathmini sana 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 sana. Wanauharibu muziki wa Bongo Flava, ndio bana?
Mm.
Wanaharibu vijana, watoto wadogo wanaofanya muziki mzuri, wanawakatisha tamaa. Diamond hakustahili kuchukua hata tuzo kwenye hizi kategori. Mwambino. Umesoma?
Yeah.
Wewe nisikize mimi. Ila na huyu Diamond mwaka juzi alisusa tuzo.
Mm.
Akutaka yeye mpaka wafanyakazi wake mpaka vijana wake akasema sisi huko tumeshavuka, tuko Nigeria na Ghana. Hakuongea hivyo. Leo hii kuna sababu gani za kumpa tuzo tatu? Yaani mtu anawakosea heshima, nyinyi mnambembeleza.
Hakuna sababu.
Yaani mwanamke hakutaki unambembeleza nini?
Mara mwisho tuliona Mwijaku aliweza kuposti posti akamposti Malaika akielezea kwamba ndo shemeji mpya ambaye tuko naye sasa hivi, lakini Harmonize aliposti kwenye Insta story yake akakana kwamba Mwijaku msimsikilize. Lakini jana tumeona kwenye tuzo ya pili ya Harmonize ameenda kupokea Malaika. Iko pembeni imekaaje?
Unajua Mwijaku, mimi kwanza namheshimu kama brother. Sawa. Lakini kuna muda mwingine Mwijaku anavuka mipaka. Unasoma? Kwa sababu huwezi kuniongelea like za watu, sio bana? Alafu msika bila kuonyesha. Mimi naona kama unajua sometimes muziki una mambo mengi dada yangu, sawa? Muziki unahitaji kiki, muziki unahitaji uzungumziwe, sawa? Muziki unahitaji tension, unaona msema? Muziki unahitaji masikio ya watu muda wote, au kila mtu akiweka bando lake 2000 kisha ndio yake. Sawa? Kwa hiyo kwangu mimi Mwijaku ni brother ambaye namheshimu, lakini kuna muda anapita kushoto, kuna muda anapita kulia. Swala jana Malaika kuchukua tuzo mimi nimeona kama swala la mchongo. Na swala ni Mwijaku ndo kaliangalia swala. Harmonize kupiga simu bana, Mwijaku wewe Malaika nichukulie tuzo. Wewe unafikiria Harmonize hana management? Sam Pole kazi yake nini? Amigo kazi yake nini? Chopa kazi yake nini? Kama Harmonize yuko busy.
Lakini swala la tuzo ni swala kubwa sana. Kwa nini imeweza kumwachia Mwijaku yeye ndo alisimamia mpaka kuchukua tuzo?
Na ndio maana ninarudia tena hapa. Unafikiri Harmonize hana management ya kwenda kuchukua tuzo? Alishaona ushubu wa tuzo. Unaelewa sio? Kwa hiyo Mwijaku kama unavyomjua sana Mwijaku na Harmonize ni hivi. Na Mwijaku ni mtu wa kuropoka. Sawa? Kama alishaona kabisa huu upepo wa Harmonize kama hayupo humu ndani, huu ni muda kumleta Malaika akachukue tuzo za Harmonize. Kibiashara imeenda.
No.
Ila mahusiano hamna.
Hakuna mahusiano kabisa.
Hamna mahusiano kabisa na Malaika, tuna mahusiano na Kajala, tuna mahusiano tuna shetani sasa hivi. Tuko single. Mimi boss wangu yuko single. Mwisho jana hapa nimetoka kuongea naye. Nimechat naye jana hapa. Hapo usiwasikilize hao watu. Sawa. Nyinyi kaeni kwenye media ongea na vitu ambavyo vinavyoendelea. Lakini mimi mwisho wa siku siwezi kuongea na Kajala. Umesoma? Na ni mtu ambaye ninawasiliana naye kila kikitokea tatizo, wote wanajua ni media. Mimi Harmonize namuuliza kabla sijaongea kwenye media. Kwa sababu mara ya mwisho tulilopoka hapa. Akaposta akasema meneja Dingano, Pimbi, Kubanga, iteni media muombe samahani. Sawa bana, ile hapo Pale kile kinachotokea uwaga lazima tumjue front kumuuliza boss, unajiweza? Tupasuke huku, pasukeni. Boss, unajiweza? Tuzungumze, zungumzeni. Lakini swala Malaika wanampeleka mjini, sawa bana. Swala Kajala alikuwa hajazungumzika muda mwingi sana hapa, alikuwa chini kama almasi ambaye na mchanga. Sasa hivi kaonekana kuna situation ya Poshy Queen na Harmonize, umeelewa sijui. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anahitaji content. Wengi sana. Nimeona hata kuna kwenye Insta story ya Harmonize kuna watu wanapost wengine hawana nyashi, wengine wana nyashi. Unajua yani ili mradi kila mmoja atoke na content. Sio kwa baya. Ndio biashara muziki na inapotokea tension fulani au inapotokea kitu fulani muda fulani kwa wakati fulani, basi waandishi nao wanataka pale pale mmepiga kwenye mshono. Kwa hiyo kwangu mimi Malaika hahusiani na kitu na Harmonize na hatuwezi kuwa na Malaika. Inatosha sasa hivi. Sasa hivi tumekaa kimya, tunajituliza, tunaangalia nani anatufaa baadaye, nani hatufai. Yale mambo ya kukurupuka kurupuka sasa hivi tumeshaachana nayo.